Wimbo wa Paranawe.
Yeah.
Ukumbuke kwamba verse yako yote ulioimba niliandika mimi. Lakini pia ukumbuke kwamba wimbo wako wa birthday ambao mpaka sasa hivi birthday ambao unafanya vizuri ukipigwa popote hata kama miaka kadhaa imepita. Ukumbuke kwamba mimi ndo niliokupa huo wimbo bure nikakwambia bana achukua 99% ni wimbo wangu, si ndio eh? Kitu ambacho tulikuwa hatukijui pia tumesanuliwa. Akaenda mbali Vanny Boy akamwambia kwamba mzee, ikumbuke kwamba kuna makosa kibao ambayo uliwahi kufanya lakini sijawahi kudili na hizo issue, ila ulikesha mahakamani huku ukitoa na machozi, mie nifungwe miaka 30.
Yeah.
Lakini Mungu alivyo mkubwa ikashindikana, si ndio bana eh? Kwa hiyo wakati huu unavyosema kwamba nyimbo za pombe tunaziimba sana, ukumbuke kwamba huna wimbo wote wa pombe ambao umewahi kuwa hit song.
Yeah.
Umeona eh?
Na akamwambia akatoa neno fulani kali and then akaweka hashtag nitongoze Soon.
Kali. Nitongoze video soon. Si ndio bana eh? Akaja akamwambia vitu fulani viwili ambavyo hafai kusema hapo on air, si ndio bana eh? Vitu fulani viwili, miadarati miwili au sio bana eh?
Chachuga.
Unajiona chachuga mara mbili, unajiona wewe ni Tupac, si ndio?
Yeah.
Kaa mbali na chui.
Kuna wafuasi wengi sana ambao wamekaa kwa Rayvanny na kuna wafuasi wengi sana ambao wamekaa
kabisa,
Ngoja nisome.
kwa Harmonize pia before hujasoma, na kuna watu wengi ambao wanamsupport Rayvanny na kuna wengine wanamsupport Harmonize, lakini kuna pointi mimi sijapenda kwa sababu wengi ambao wanamsupport Rayvanny wamekuja na pointi, lakini ambao wanamsupport Harmonize kidogo naona pointi kidogo zinakuja kule kule kwamba hawatoi fact. Yani kuna fact ambazo tunazitegemea kama ambaye amesema Mwijaku, wengi hawajagusa, hata Baba Levo hajatoa fact.
Bado hawajazigusa bado. Baba Levo anaandika hivi,
Ni ametoa tu maneno fulani ya kashfa, si ndio?
maneno yake anasema hivi: Rayvanny alitulipa cash na hajafanya press airport wala kulialia kama kila ndage, si ndio bana eh? Alafu akamwambia tena neno lingine kama kila ndage akifikia utajiri wa Rayvanny alionao atatutesa sana. Na kusihi mdogo wangu Rayvanny, we chapa mangoma asikutee kwenye focus yako. Akwambia kwamba akishamalizaga kufanya vitu vyake ama sio bana vitu vile ambavyo unasema vya chuga na nini, anakujaga anaanza kusema, afu akamwambia achana na mwehu yule, usibishane na yule mwehu.
Yeah. I need anasema anasoma waraka pia ama ni comment?
Yes, nasoma waraka wa Mwijaku. By the way, Mwijaku ameandika leo nimedhihirisha udogo wenu katika sanaa.
Ah, yeah, sure.
Kwa tabia hizi mlizonazo kamwe hamwezi kukua kisanaa, mtabaki kutogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyie nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi tu, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu. Lakini wakati huo pia akaja na caption moja inasema, jaribuni kukaa kimya, fateni nyayo za Marioo, kukaa kimya ni jibu la mjinga, maturity. Alafu kesho mnataka mumfikie Alikiba au Mwambino.
Ah, sawa.
No.